Kata bosi, nikate mti, nikate kidogo haya matawi ya juu.
Oya, oya. Ngee jero langu basi nitembee.
Eh bana, nakupa hela yako ndugu yangu, rafiki yangu. Mbona watu tunabanana sana hivyo ndugu yangu?
Wewe unakaaje na hela yangu muda wote alafu unavaa unabadilisha nguo tu kijasiri ase.
Mimi nakupa bana hela yako. Wewe ulishaniambia una familia yako ni duni.
Ndio hivyo.
Bwana, mimi sitembeagi na watu kama nyie chimbo bana. Mimi mtoto wa mchungaji rafiki yangu. Mshika hii. Sasa sikia nikufundishe kitu. Wewe ukifika kwa mke wako sasa nikwambie, mpe jelo. Nunua vitu vya jelo hapo, miogo, ndizi, nunua na vikachumbari vyenyewe katie katie na pilipili, mpelekee, siku imeisha. Alafu hiyo 300 ficha.
Wewe unanifundisha mimi kuweka akiba ase. Unanifundisha kuweka akiba.
Wewe bwana hujapita chimbo za sisi bwana, sisi ni watu pisi sana, mali safi.
Mali safi na ukota makopo ase. Usiingie machimbo yangu tena.
Poa bwana, sio mbaya basi.
Naomba hela yangu.
Taka mshahara. Chukua mama, hilo najua. Najua kubilingita.
Sasa ndio shilingi ngapi?
Si unaiona kabisa hiyo Nyerere kabisa.
Sintanie bwana. Umepiga bao mbili. Alafu na ile unanipatia haiendani.
Wewe achana kuhesabiana mambo ya bao bana. Nishatetema.
Oya, hii ni kazi kama kazi ya watu wengine. La sivyo nitakujazia watu hapa sasa hivi. Tumekubaliana bao moja, umepiga bao ngapi? Umezidisha mshikaji wangu, naomba hela yangu.
Hizo achana nazo bana, hiyo inakutosha bana.
Oya, hebu naomba hela. Hii ni kazi kama kazi ya watu wengine, naomba tuheshimiane. Hapa sio dangulo. Unanielewa vizuri?
Sasa mbona unanikamata hivi? Hebu wewe tulia bana.
Ah, toa viatu.
Kama mwanamke unakuwa mbabe au mwanamke gani? Mbona kule ndani nilikuwa huku fresh? Demu mwingine bana, kuna chukua demu mtaani na kuwa na mambo ni kamzozo. Ha.
Ah. Subiri.
Sina kutosha?
Subiri hapo.
Nisubiri nini tena?
Oya. Naomba hela yangu.
Ah, tena?
Ha, vua viatu.
Sasa unataka kukata nini? Unataka kukata nini?
Nipatie viatu. Nipe viatu.
Kili nimekutana na kibaka.
Oya, changamka.
Hapa.
Toa. Aisee, nikwambie kitu. Siku nyingi naona hii namba nyingine, tuheshimiane. Hii ni kazi ya mtu.
Si aishi sasa.
Tajua kuitia unani watu hapa sasa hivi uje kuonekana mwizi bure. Kwenda zako malaya mmoja wewe. Najiuza lakini sijakufikia wewe.
Kuna muda, kuna saa, yani ni bora ushinde njaa, ukikosa utu ndo umefeli. Binadamu tunapita, kesho yangu leo yako, usimkatie mtu tamaa. Anayeishi, anayeishi, anayeishi.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Hali ni mbaya mke wangu.
Hali ni mbaya, wakati umeshakuja na kifurushi kidogo mume wangu.
Yaani kuna jamaa mmoja anaitwa Brown. Kapita saiti zangu zote za mabobu. Kaokota zote. Ila ni mkarimu yule jamaa. Kanipa 500. Nimenunua ndizi za 300, maji ya kandoro ya 100, nikala na mimi kiazi kimoja.
Sawa, lakini wewe ni muongo, mbona hata hujala? Viko vile vile.
Hiyo ni ya 300, maji ya 100 ya kandoro na mimi nimekula kiazi kimoja.
Sawa, lakini mume wangu mimi leo naumwa eti. Kumbuka mume wangu umeniacha huku na naumwa.
Ah, usihofu, narudi sasa hivi.
Aya, bye.
Ili papai mimi nitalila. Wao wanatumbua tu wanakula tu, mimi sasa kula hata moja. Ili ndio iba mimi nakula, alafu naenda kuchukua rangi ya njano njano na paka nyingine. Hata akija aone kwamba nina ndipo nimeiva. Haili dalila. Sasa ukila huyu mzee akija hapa kama ameliona, tatizo lingine. Hebu achana naye bwana, maana huyu mzee naye ni mtu ambaye mkorofi sana. Hamna shida.
Edi, vipi mwanangu? Eh?
Mzee, nilikuwa nataka tukauze hii scrape hii.
Sasa umeanza kuchukua hata vitu vya nyumbani mwanangu?
Niliona maskrepa kidogo mzee, tuka nini tupate angalau chochote. Si unajua jana tumeshinda na njaa, lakini pia wewe ni shahidi au mzee umekula unanifanyia fiski.
Nile nikunyime mwanangu Edi. Eh?
Kwanza hata hivyo hili limeshatoboka mzee. Mimi nafikiri hili ningeenda mimi nikaliuze hili.
Sasa hii tunaweza kupata kiasi gani?
Tupate hata tukipata buku napitia pale mchele na nini chenga za mchele pale kwa mangi 700, afu nyingine vidagaa hata vya 400 na mkopa.
Sawa sawa.
Mzee, mambo ya National Purity Miners and Condition Wina.
Ah, hey. Kiingereza hicho. Hey, laiti ningekupeleka shule za juu mwanangu, vyuoni huko ungekuwa safi, yaani maisha yangekuwa
Bana mzee, mimi hata mtaani marafiki zangu wanasema bana wewe unafanya nini unakuta makopo bana ungekuwa Ulaya. Hiki kwa mimi
da.
Mimi mzee nafikiri mimi niende tu niwahi.
Basi nafikiri jaribu kupeleka huko tuangalie kama tutapata riziki mwanangu.
Anyway, nothing.
Okay. Ah, kila la heri mwanangu.
Haya.
Angalau tuweze kupata riziki kidogo. Da. Da, Mungu Baba. Haya maisha mpaka lini? Wenzetu wamefanikiwa, wamekupa nini Mungu? Sisi tumekuwa na maisha ya dhiki mwanzo mwisho. Tumehangaika, nimechimba madini nimekosa, nimeingia kwenye malikale yote nimekosa. Mungu Baba, tunaomba utufungulie njia nasi tuweze kuishi kama hao waliofanikiwa, tuweze kuwa na mafanikio. Ah.
Wewe, Edo. Achia hiyo godoro. Achia godoro.
Na ya kwangu hiyo.
Ah, nini hiyo?
Kwa serious dada yangu.
Hiyo ni nini?
Unakuwa haya dada yangu.
Bana, hiyo haitoshi hata senti moja hiyo.
Babu vipi? Oya. We.
Oya vipi baba?
Vipi?
Usitembee na mambo yako aisee. Ukikuta watu wametulia unatembea zako aisee. Achana na watu. Ujue watu wana shida gani.
Sasa naona umekaa kaa tu hapa mwanangu, kama una msongo wa mawazo.
Kwani una shida gani?
Nataka nikusaidie mwanangu.
Nikajua naongea na mtu mwenye akili timamu. Kumbe chizi.
Vipi kwani?
Ushaona kuna mtu mwenye akili timamu anatembea peku.
Sasa kwenye swala la viatu nimekutana na kahaba moja hapo mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Si nikamaliza maliza zangu mambo yangu pale, nikashindwa kumpa hela yake yote. Sikatoa kisu. Kachukua viatu kama alivyoniacha hivyo.
Ah, kumbe unaonekana mzinzi mzinzi mwasherati. Ndo malipo haya.
Ilikuwa ni kwenye mpango wa kujimimina mwanangu, kupunguza uzito. Wakubwa wanajua nini maana ya uzito. Nini hiyo mwanangu?
Mfuko umebeba nini?
Hapa ninabeba mabobo, naokota mabobo.
Kumbe unaokotaga mabobo mwanangu. Ni kweli maisha yamesha kunyanyasa sana. Sasa nisikia nikuambie kitu kimoja. Kuna najua sehemu mahali mabobo yapo. Ukifika ni unajaza tu.
Serious au unaniletea mchezo?
Hapo mimi nakusaidia tu mwanangu. Ukifika kule ni kujaza tu mwanangu, sio unaokota okota moja moja tu hapa.
Ah, blaza. Heshima yako mkuu. Ah, samani kiongozi, unaweza kanisaidia ile kopo la maji?
Kopo
Sorry, samani sana.
la nini?
Samani bwana, mimi nafanya biashara ya makopo, nijazie nikauze hapo mbele.
Jana si nilibadilisha laza.
Jana nyewe sijakuona. Jana ulikuwa wapi kwani?
Jana si nimepata kidemu moja nilisema nibadilishe laza angalau ya tindikali. Si nikaenda nikapatapata mwembamba mwembamba hivi. Si nikashindwa bwana kwenye kulipa. Nikawa na kidogo. Kaninyang'anya viatu. Alinizalilisha kweli yani.
Pole.
Ila nimemisi kwenye kuvibrate kwenye kifua chako hapo.
Una shilingi ngapi kwani?
Ah, sasa hivi buku ndo ipo. Hii hapa buku.
Buku.
Hii hapa buku.
Yaani ukiniangalia mimi nilivyo, mimi ni wa buku kweli? Hebu niangalie kwanza nilivyo, mimi ni wa buku. Eti buku, hata haya uone.
Kweli wewe si wa buku lakini na kahamu, au tunajua kama nika ugonjwa changu yani napenda bila kupata yani nakuwa na tatizo kidogo.
Tufanye hivi, nigie simu yako.
Simu.
Unanipa simu, kesho naletea langu afu nakurudishia simu yako.
Alafu tukauchape.
Tufanye chapu basi, unajua na wateja wengine huko.
Kwa sababu ni ugonjwa. Basi we chukua weka nayo. Mimi nipone kwanza. Hako nika ugonjwa kangu, itabidi mimi nanili nifanye mambo mambo.
Chapu tu. Sasa unafeli wapi bwana?
Basi tufanye chapu chapu maana hapa sasa hivi na ugwadu.
Sawa bwana. Haya, tufanye afu tufanye chapu.
Tufanyie humu humu.
Mimi na wateja wengine huko.
Hamna shida.
Yaani ukichelewa mimi nasepa. Chapu.
Sichelewi. Si hapa hapa tu nashika ukuta tu hapa mimi nakurusha roho tu chapu hapa.
Chapu tu.
Sasa nakupaje kopo wakati lina maji?
Samani bwana mkubwa.
Unajua kwa nini nimesimama hapa?
Samani sijajua, samani sana.
Sasa unatakaje kopo wakati lina maji? Utasubiri nimalize kunywa?
Mimi niko tayari, niko tayari. Mimi niko very short.
Okay. Chukua.
Tajiri, mbona bado ina maji?
Utajua wewe unamwaga au utatumia kunywa.
Asante sana.
Wewe ni mwenyeji huu mtaa?
Mimi mwenyeji. Mimi mtoto wa mzee Chake hapo mbele hapo.
Okay. Unaishi na nani nyumbani?
Two men. Ni watu wawili. Kiingereza hicho.
Okay.
Sawa, unaweza ukaenda. Au kuna kingine?
Matajiri bwana. Ni gari na matairi manne. Na kuna matairi manne kwenye gari hapo. Kiongozi, hauna hata kazi kwako?
Unaweza ukafanya kazi.
Mimi kiongozi, mimi kazi yote mimi ni fashion personal killer. Mimi wote tunapiga hapa mjini, hatuchagui kazi. Mimi yote mimi finish times.
Nipe simu yako.